Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sikika sikika sijui. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa rehema zake na neema zake juu yetu. Shukuru Allah kwa kutuwezesha na kutuafikisha kukutana tena katika ukumbi wetu huu leo, kama ilivyo kawaida siku ya Alhamisi, kadiri tunavyokuwa tumepata wasaa huwa tunakutana na kukumbushana na kusomeana mawili matatu katika dini yetu na maalum katika Qur'ani. Na leo tutaendelea na Suratul Qiyama, tutaianza Suratul Qiyama, sura ya 75 kwa utaratibu wa mashafu, sura ambayo ipo katika juzuu ya pili kwa mashuhuri, lakini kwa ilivyo ni juzuu ya 29 kwa utaratibu wa mashafu, lakini sisi tunasema ni juzuu ya pili. Suratul Qiyama min aswari al-makkiya, ni katika sura zilizoteremka kabla Mtume sallallahu alaihi wasallam hajahama Maka kuhamia Madina, na maalumu ni sura ambazo zinazotoa muongozo na maelekezo juu ya kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia kuwayakinisha waliokuwa mushirikina aliokuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kwa ujumla wote wasiokubali swala zima la kufufuliwa na kulipwa malipo, kwa sababu swala zima la kifo hakuna mtu anayelipinga, lakini swala lilokuwepo ni swala la kupinga kwamba watu wanaamini kwamba mtu akishakufa basi. Kwa hiyo ikawa kuna kazi kubwa ambayo Mtume swalla sallam ya kuifanya kuwayakinishia watu kwamba swala zima la kufufuliwa lipo watu baada ya kufa, na watahesabiwa na watalipwa kwa mujibu wa matendo yao. Sasa hizi sura maalumu zilikuwa zinaelezea au zinafahamisha katika sura namna hiyo, na sura hizi ujumbe huo unaendelea kufanya kazi ila kiyami saa. Mpaka sasa hivi unaona kuna watu hawaamini swala zima la kuwa watu watafufuliwa, swala zima la kuwa watu watahesabiwa na watu watalipwa na watu kurudi katika hali ya kawaida. Mpaka hivi leo watu wapo wasioamini katika jambo la namna hiyo. Kwa hiyo utaona hii Qur'ani inaendelea kufanya kazi, imefanya kazi tangu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka kiyami saa, kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea na kuwa ndiyo muongozo. Kwa hiyo sura zinaelezea katika sura za namna hiyo. Suratul Qiyama imepokewa kwa Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, sema kwamba man saala yaumil qiyama wa arada an ya'rifa haqiqata wuquihi, anayetaka yeyote atakayeuliza habari za kiyama na anayetaka kujua uhakika wake kutokea, basi na aisome sura hii, atapata uelewa mkubwa kabisa wa kuweza kufahamu katika yale yaliyokuwepo. Bismillahir Rahmanir Rahim. La uqsimu biyaumil qiyama. Allah subhanahu wa ta'ala anaiapia siku ya kiyama kwamba siku ya kiyama ipo. Kitendo cha Allah subhanahu wa ta'ala kuiapia ni kuonesha ni kwamba jambo hilo lipo, halina wasiwasi, ni jambo ambalo lenye kutokea. Wala uqsimu bin nafsi lawama, na Allah subhanahu wa ta'ala anaiapia nafsi yenye kujilaumu, nafsi yenye kujilaumu, nafsi inayojiuliza, inatafakari na kuona mapungufu yake yako wapi, na ikawa inajilaumu. Sema an-nafsu attaqiyata almustaqima, nafsi iliyokuwa safi ya kicha Mungu iliyonyoka, allati talumu dhatiha, ambayo inailaumu dhati yake yenyewe, ala ma fata minha, katika yale iliyoyakosa, mahma aktharat min fi'li lkhairi, Pamoja au vyovyote itakavyokuwa kufanya kwake kheri, wacha Mungu siku zote hajiangalii kwamba nimeshafanya lile, nimeshafanya lile. Pamoja na wingi wa kufanya kwake amali za kheri, basi anakuwa mwenye kujilaumu kwa nini lile ameliacha nalo la kheri lilikuwa alifanya. Mahma aktarat min fi'li alkhairi tatamanna, inatamani allau zadat min dhalik, kwamba ingezidisha kufanya khairi. Hizi ndizo nafsi, mimi na wewe tujiangalie tu, tunayo sifa hii. Lakini pia wa mahama aqallat min fi'li shari, pamoja na uchache wa kufanya maovu mabaya yaliyokatazwa na hivi, basi tamannat aidha, nafsi hiyo kwa kawaida inatamani vile vile alla wizdadat min hadha, ingeendelea ingezidisha kupunguza kiasi kwamba pengine isingegusa chochote. Pamoja na kuwa watu wema wacha Mungu wanakuwa na uchache sana wa kuvuka mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pamoja na uchache huo, basi anatamani angezidi kupunguza, lau asingegusa hata kidogo katika yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekataza. Basi nafsi hizi ndizo nafsi ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaielezea hapa. Kuna nafsi zinazojitambua zenye kujielewa na kujua kwamba nafasi yake, kwa hiyo inatambua kwamba kuna mapungufu kadhaa katika kheri ambayo angeyafanya, ameyaacha kheri kadhaa nyingi ameziacha, lau angezifanya asingekuwa pale alipo. Lakini pia kuna yaliyokuwa mabaya mengi yaliyokatazwa, japo madogo madogo, lakini kwa sababu ya miongozo na maelekezo ya Allah Subhanahu, basi inajutia kwamba kwa nini ameyafanya yale ambayo aliyokuwa ameyafanya. Kwa hiyo hao ndio watu, hum rijalun, hao ndio watu na wanachuoni nasema fatashabbahu in lam takunu mithlahum, jifananisheni, mkitaka kujifananisha na watu jifananisheni na hao. Hum rijalu ni watu ambao waliosimama kidede mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi fatashabbahu in lam takunu mithlahum, jifananisheni kama hamkuwa kama wao, na ukweli hatuwezi kuwa kama wao. Jifananisheni in lam takunu mithlahum fa inna tashabuhu bilkirami fala, kujifananisha na watu wema na watu bora ni jambo lenye mafanikio, ni jambo lenye kufaulu. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaiapia an-nafsul lawama, nafsi ambayo yenye kujilaumu, yenye kujutia. Qala Ibn Kathiri, anasema mwanachuoni miongoni mwa mufassirina wakubwa wa Qur'ani Ibn Kathiri rahimahullahu, anil Hasan al-Basri, akinukuu kutoka kwa tabi'in miongoni mwa tabi'ina wakubwa Hasan al-Basri rahimahullahu, fi hadhihi al-aya anasema innal mu'mina, hakika ya muumini, wallahi ma narahu illa yalumu nafsahu, siku zote hatumuoni ila muumini sifa yake ni kujilaumu, ni kujilaumu nafsi, kwa sababu anajikagua na kila anapojikagua anajiona kuna mapungufu kadhaa aliyoyafanya, wala hajipi moyo wala kujipa matumaini.
Kwa kweli kidogo la.
Sisi leo wengi tumekuwa tukijipa matumaini tu. Allah wakati anatuambia laisa biamaniyikum, mambo hayapo kwa matamanio kama mnavyojipa moyo ninyi. Sisi tunajipa moyo tu, wala amani wala kujipa moyo wala matumaini kama ahli kitabu alivyofanya utaratibu wewe. Kwa hiyo Hasan al-Basri rahimahullah anasema innal mu'mina, hakika ya muumini, ma narahu wallahi, hatuna tunavyomuona illa yalumu nafsahu, ila mara nyingi ni mwenye kujilaumu kila anapojireview, anavyojikagua nafsi yake, vipi yuko yeye na Allah subhanahu wa ta'ala, basi anakuwa ni mwenye kujilaumu. Yaqulu, anasema ma aradtu, kwa nini mimi, ma aradtu bikalimati, ma aradtu bi, kwa nini mimi nimefanya hivi, sikukusudia niseme hivi, sikusudia nifanye hivi, nifanye hivi na kadhalika. Muda wote anajilaumu. Kama kuna khairi imempita analalamika, anasikitika na kujilaumu, na kama kuna jambo dogo baya aliyokuwa ameliingia, basi atasikitika na kujuta kabisa na kujilaumu kabisa. Na hiyo ni sehemu ya mafanikio. Mtu akifikia hatua ya kujilaumu kwa yale ambayo mapungufu yake katika kutekeleza awamiri za Allah, lakini pia katika kuendea makatazo yake, basi inakuwa ni sehemu ya toba, kwa sababu katika toba mojawapo, katika masharti mojawapo ni kujutia na kujilaumu katika yale aliyoyafanya. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia wala uqsimu bin nafsi lawama ayahsabu linsanu allan najmaa idhama, hivi mwanadamu anadhania Na hili ndio jawabu la kiapo ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala alokuwa amekiapia kwamba uqsimu biyaumil qiyama alladhi la shakka fi wuqu'i, ambapo hakuna shaka kutokea kwake. Pia anaiapia Allah nafsi ambayo yenye kujilaumu na kujutia. Basi ayahsabu linsanu, hivi anadhania mwanadamu alla najmaa idhama, kwamba hatutoikusanya mifupa yake, kwamba hatutowafufua, kwa sababu wanadamu wao wanadai kama ilitokea mmoja katika makaidi wakubwa na wapingaji wakubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliokota okota mifupa na hivi akasema, man yuhyi lidhama, nani atakayehoisha, atakayefufua mifupa hii baada ya ramimi, baada ya kuwa tayari imeshachakaa chakaa. Allah akamwambia kul yuhyiha alladhi anshaa awwala marra, yule aliyoiumba mara ya kwanza ndiye ambaye atakayekuwa mwenye kuifufua. Kwa hiyo ayahsabu linsanu allan najmaa idhama, hivi mwanadamu anadhania kwamba hatutoikusanya mifupa yake, tutaikusanya mifupa yake mmoja baada ya mwingine, na hilo ni jambo dogo kabisa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala analisema hilo kwamba bala qadirina ala an nusawiya, bala, hivyo sivyo mnavyofikiri. Qadirina ala an nusawiya banana, sisi ni wenye kuweza kumweka sawa na kumrudisha mwanadamu katika umbo lake lile lile na kuweka sawa sawa mpaka ncha za vidole. Hizi ncha za vidole mpaka leo wataalamu wanazitumia kama kutofautisha mwanadamu mtu mmoja, hata watu wawe ni mapacha namna gani havifanani hivi, hata wafanane kila kitu, lakini fingerprint hii hapa, kidole gumba, sijui kidole gani changu mimi na cha kaka yangu, baba mmoja mama mmoja, haviwi sawa. Yani ni vitu vilivyokuwa tofauti. Allah subhanahu wa ta'ala anataja kwanza ni vitu vidogo, lakini la pili ni vitu ambavyo havifanani kwa namna yoyote. Basi Allah subhanahu wa ta'ala kuvirejesha na kuviweka sawa kwa mwanadamu viungo hivyo na vitu hivyo ni jambo jepesi kabisa kwake yeye. Kwa hiyo sio tu mifupa ambayo nyinyi mnaona kama ni kitu kikubwa sana, bali mpaka banana, ncha za vidole hivi Allah subhanahu wa ta'ala kuzirejeza upya na kuviweka upya kwa wanadamu vipo. Kwa hiyo uwezekano ya swala zima la Allah kuwakusanya na kuwarudisha katika umbo jipya, hilo ni jambo ambalo halina wasiwasi wowote. Acheni huo ukaidi ambao mlionao, acheni hiyo mitazamo ambayo mlionayo, elekeeni, fuateni miongozo na maelekezo anayowapa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anawakusanya, atawakusanya na kuwafufua. Bali wanadamu wanavyokaidi hivi kwamba kutakuwa kuna kukusanywa, kufufuliwa, kuna kulipwa, lengo lao bali yuridu linsanu liyafjura amama, lengo lao ni kuyapinga, ni kuyakataa. Bali yuridu, bali anakusudia, anataka mwanadamu liyafjura, kuyapinga na kuyakadhibisha, amam, yale yatakayotokea mbele yake, kwamba hakuna kiyama, hakuna malipo, hakuna hivi, ili waweze kufanya na kuendelea kuyafanya wanaoyataka. Kwa sababu ikiwa hapa hapa ulimwenguni ndo mtu akishakufa basi maana yake basi mtu anaweza akafanya lolote, na ndio maana mtu anaweza akamdhulumu mtu, mtu akaua mtu, mtu akafanya kitu chochote kibaya mno, kwa sababu yeye haamini kwamba kuna kukusanywa, kuna kusimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na wale ambao wanaoamini, wa amma man khafa maqama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa innal jannata hiya, wale wanaoamini kwamba ipo siku watasimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na wakachukua hatua za tahadhari kwa kutekeleza awamiri zake na kuacha makatazo yake, vipi hali itakuwa atakaposimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Basi watu hao watakuwa na mafanikio makubwa na Allah atawaingiza katika pepo. Bali yuridu linsanu liyafjura amama, bali mwanadamu kukaidi kwake na kupinga kwake maelekezo haya yote yanayotolewa na vielelezo na ushahidi wote unaotolewa, lengo lake ni kupinga yale ambayo yatakayotokea mbele yake, yani liyafjura amama, kwamba kisimamo hakuna, hakuna kulipwa, hakuna nini wala nini. Na ndio maana wamekuwa wakiuliza yasalu ayyana yaumal qiyama, wamekuwa wakiuliza ayyana yaumul qiyama, ipi hiyo siku ya kiyama, kwa dharau. Kuuliza kwao sio kwamba kuuliza kutaka kujua kwamba kiyama kipo au hivi, kuuliza kwa dharau.
Hicho kiyama kitakuwa lini? Mbona hakiji? Mbona hivi? Ni watu ambao walikuwa wakaidi tangu wakati huo na mpaka hivi leo, mpaka wakawa wamefikia kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allahumma in kana hadha huwa alhaqu min indika famtir alaina hijaratan min as-samai au itina biadhabin alim. Badala ya kumwambia Allah kama hili ni la kweli tuongoze, ambia kama hiki anachokisema huyu bwana ya kweli, basi famtir alaina hijara, tuletee mvua ya mawe bwana, au tuletee sisi adhabu kali kabisa iumizayo. Hii ni kuonesha namna gani walivyokuwa na ukaidi, namna gani walivyokuwa na kiburi, namna gani walivyokuwa jeuri. Kwa hiyo yasalu ayyana yaumul qiyama, wanauliza hiyo siku ya kiyama kwani itakuwa lini? Kwa jeuri, kwa dharau, sio kwa ajili ya maandalizi, sio kwa ajili ya kuchukua hatua. Na ndio maana walikuwepo masahaba wanakwenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, anamuuliza. Alipatikana sahaba mmoja akamuuliza, ya Rasulullah, mata saa, kiyama kitakuwa lini? Kwa kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anamuuliza huyu, anatambua huyu sio kwamba anauliza kwa dharau au anauliza kwa kibri au kwa jeuri, anauliza ili kutaka kujua, pengine anataka kuchukua hatua. Na Mtume akamuuliza, wa madha a'dadta la, wewe unauliza kiyama, kiyama kipo tu, umejiandalia nini wewe kuhusu kiyama? Kiyama kipo. Maanake Mtume salama kumuuliza kwamba umejiandalia nini, ni kwamba swala kwamba kuuliza kwamba kiyama kitakuwa lini, hilo sio ishu kwamba kiyama kitakuwa lini. Kiyama kipo, lakini kitu cha msingi ma a'dadta la, wewe umekiandalia nini kiyama hicho unacho, kwa sababu kiyama kitatokea, umejiandaa vipi kukabiliana na siku hiyo ya kiyama? Na Mtume sallallahu alayhi ndo akawa anamwambia yule sahaba kwamba umekiandaa vipi kiyama, kwa sababu anajua huyu amekuja kuuliza si kwa jeuri, si kwa kibri, wala si kwa dharau, bali ameuliza anataka kujua. Basi kitu cha msingi ni kumwelekeza kwamba maadamu unaamini kiyama kipo, basi ishu sio kwamba kitakuwa lini kiyama, ishu ni kwamba umejiandaa vipi na nini, umejiandaa vipi na hicho kiyama. Na jawabu hili lilikuwa linamtosha sahaba yule na linanitosha mimi na mwingine na mwingine mpaka atakapokuja kiyama, kwamba swala zima la kiyama kukiuliza kitakuwa lini haisaidii, bali swala zima la kujiuliza vipi hali itakuwa pindi watu watakapokuwa katika kisimamo kile. Fakaifa, Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, fakaifa idha ji'na min kulli ummati bishahidi wa ji'na bika ala haula, vipi hali itakuwa kila umu atakavyokuja na shahidi wake, na wewe utakuja kuwa shahidi. Mtume sallallahu anaambia Abdullah bin Mas'ud, amemwambia mwenyewe nisomee, lakini anaambia hasbuka, inatosha bwana, inatosha, usiende. Ujumbe mzito uliokuwepo katika aya hii, vipi hali itakuwa watu watakapokuja na shahidi wao, na mimi nitakapokuja kuwa shahidi Fakaifa idha jina, vipi hali itakuwa katika sura ya namna hiyo. Kwa hiyo yasalu ayyana yaumul qiyama, wanauliza kwa dharau, wanauliza kwa dharau nini? Kwa sababu yuridu liyafjura amama, makusudio yao ni kupinga na kwamba hicho kitu hakipo. Ndio maana anakuuliza hata hapa ukikaa tuna watu wa kawaida, sasa hiyo itakuwa lini bwana, itakuwaje, itakuwa hivi, itakuwa hivi. Lengo ni kuonyesha kwamba hicho kitu unachokisema we hakitokuwepo. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anafafanua, ukitaka kujua kiyama kitakuwa lini, kiyama kipo na hali itakavyokuwa ni mzito. Fa idha barika albasar, siku ambazo litahemewa na kushangaa jicho. Unajua hata katika hali ya kawaida hivyo unaweza ukakaa ukajikuta mtu umehemewa, unatoa jicho, hata unachokiangalia kile ukioni, lakini umekaa mpaka watu wanakuuliza, shekhe, vipi, imekuwaje bwana wewe? Kulingana na mshtuko na mshangao utakavyokuwa. Basi Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia siku hiyo namna ambavyo jicho litashangaa hiyo, fa idha barika, siku ambapo jicho litakuwa limeshangaa lenye kuhemewa, yani limekodoka tu hivi, limetoka tu hivi, halielewi nini kinaendelea, nini kitu gani kilichokuwa kimetoka, haiamini na wala kutambua hali namna ilivyo, kulingana na uzito wa namna ulivyokuwa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wasaatu adha wa mali, kiyama kinatisha na kichungu na kizito mno. Kwa hiyo faidha barika albasaru, jicho litakapokuwa limefanya nini? Limeshangaa, limetoka tu hivi. Wa khasafa alqamaru, na mwezi ukawa wenye kufanya nini? Umepatwa mwezi. Mtume SAW salam ameelezea katika dalili za kiyama, mojawapo ni mfuatano wa kupatwa jua na mwezi, namna ambavyo itakavyokuwa. Kwa hiyo haya yote yatakavyojitokeza, wajumia shamsu wal qamar, na jua na mwezi vyote vikafanya nini? Vikakusanywa. Kana na bainahuma baada an kana, kukiwa tunaona mwanga wa jua hapa, sio kama mwezi haupo, lakini Impact yake mwanga wake. Sasa hivi hata ukitoka juu hapo nje hapo mwezi unauona huko angani, lakini huoni athari ya nini? Ya mwanga wa mwezi kufanya kazi. Tuna athari ya mwanga wa jua. Sasa siku hiyo itakapofika, athari ya mwanga wa mwezi na mwanga wa jua vyote vitatokea kwa wakati mmoja. Kila kimoja kitakuwa kinafanya kazi yake kwa mujibu wa namna yake ambavyo mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala atakavyokuwa ameamua au amepanga iwe katika sura ya namna hiyo. Katika hali ya namna hiyo, mwanadamu atasema yaqulu linsanu yaumaidhin aina almafar, wapi pa kukimbilia? Hali ishakuwa mzito, hali imeshakuwa ngumu, lazima tuchukue hatua za kutosha. Hizi sura Allah Subhanahu wa Ta'ala anazielezea na tunazisoma, inabidi tuzisome tuzifahamu, na wala hatuzisomi kwa lengo sijui tunatishana au tunafanya hivi. Tunazisoma kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe ameziweka tuweze kujua, na kila mmoja achukue hatua inayostahiki, inayofaa. Yaqulu linsanu yaumaidhin aina, wapi pa kukimbilia? Hali imeshakuwa mzito, mwanadamu atatamani laita li makanan afurru ilaihi mimma ara, lau kama kungekuwa kuna sehemu nikakimbilia kuliko hii hali ambayo hali sio ya kawaida. Mwezi kama hivyo, unajua linatoa mwanga kwa wakati mmoja, bahari inawaka moto, sijui mbingu zimepasuka pasuka, ardhi imepasuliwa pasuliwa, maanake unatapatapa, unajiona kabisa huna hata pa kukimbilia, lakini tu ile hali ya kutapatapa ndo aina almafaru, wapi pa kukimbilia? Kala, sivyo hivyo bwana, la wazari bwana, hakuna pa kukimbilia bwana, la wazari, hakuna pa kukimbilia. Ila rabbika yaumaidhi nil mustaqar, matulio na marejeo na mafikio ni kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo lazima tuchukue hatua na tutambue tutakutana naye Allah Subhanahu wa Ta'ala, na atatuuliza na atatulipa na atatupa kila mmoja kwa mujibu wa matendo yake. Kwa hiyo ila rabbika yaumaidhi nil mustaqar, kwa Mola wako siku hiyo ndiyo matulio yenu. Hakuna pa kukimbilia tena, hakuna pa kwenda zaidi ya kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kama mtu namna yoyote na namna yote, mahama atwala, mtu umri wake utakavyokuwa mkubwa na uwezo wake na nguvu zake zitakavyokuwa, vyovyote, na cheo na hadhi na kutajwa kwake na hivi na hivi, lakini vyovyote mwisho wa siku, ila rabbika yaumaidhi nil mustaqar, ndio matulio. Hakuna sehemu yoyote nyingine ambayo watu watakimbilia, watu watafanya hivi, watu watafanya hivi, lazima watu watamana. Kama matulio ni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi ipo sababu, kila sababu ya mtu kuchukua hatua namna gani atakavyokutana na Allah Subhanahu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ma minkum min ahadi, hakuna mmoja yote miongoni mwenu illa sayukallimuhu rabb, ila atasemezwa na Mola wake, laisa bainahu wa bainahu tarjum, hakuna mkalimani, hakuna mkalimani. Wakalimani wana mama, anaweza mtu anakuambia neno hili akalibadili lugha kwa sababu anajua wewe uelewi, akakutafsiria namna nyingine tu anavyotaka yeye. Allah Subhanahu wa ta'ala anasema laisa bainahu wa bainahu tarjumani, hakuna mkalimani wa kukutafsiria wewe lugha. Allah Subhanahu wa Ta'ala anachozungumza unakifahamu na wewe unachokeleza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume sallam katika hadithi nyingine, hakuna mtu yeyote isipokuwa atakuwa yeye anaona kila kitu katika vile ambavyo alivyokuwa amefanya mbele yake, min baini yadayhi wa min khalfi wa an aymani wa insha, kokote akiangalia, fala yara illa nar, hakuna anachokiona illa ma qaddama. Akiangalia mbele yake la yara illa ma qaddama, akiangalia kulia la yara illa ma qaddama, akiangalia kushoto la yara illa, akiangalia nyuma la yara illa ma qaddama, akiangalia mbele la yara illa nar, hana anachoona ila moto. Fattaqullah, muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala, na uogopeni moto, walau bishiqqi tamri, japo kutoa nusu ya koko ya tende. Kama mtu hapati cha uwezo wa kutoa hata tende kamili, basi hata nusu kidogo tu uweze kutoa. Kwa hiyo hakuna pa kukimbilia siku hiyo, ila rabbika yaumaidhi nil mustaqar, ndio matulio. Na hapo sasa yunabbau linsanu yaumaidhin bima qaddama wa akhara. Hapo mwanadamu yukhbiru linsanu fi hadha alyawmi bima qaddama min amali hasanat, aliyoyatanguliza katika amali njema, wa bima akhara minha falam yamala, yale aliyoyachelewesha asiyafanye katika amali njema ataoneshwa vile vile.
Ma annahu fi imkani, pamoja alikuwa nao uwezo wa kuyatekeleza, lakini hakuyafanya. Ataonyesha bwana wewe, jambo lako ulilofanya ni hili na hili, ulikuwa na fursa ya kulifanya ukaliacha, na hivi na hivi na hivyo hivyo. Ataonyeshwa vile vile yale ambayo aliyoyafanya katika mabaya aliyoyafanya, pamoja na nafasi ya wewe kuyaacha alikuwa nayo, lakini akajitengenezea mazingira yeye mwenyewe na kujiona sijui hakuna hivi hakuna hivi, akajiona anaweza kufanya akafanya. Ataambiwa bwana, haya ndiyo yale ambayo uliokuwa umeyafanya na hiki ndio kitabu chako. Wa kulla shay'in ahsainahu kitaba, kila ulichokifanya kinahifadhiwa kwenye kitabu, na mtu atapewa yale aliyoyafanya na aliyokuwa aliyoyasema, na pale hakuna atakayekataa, bali atacholalamika, ma li hadha alkitabi la yughadiru saghiratan wala kabirat, kitabu hiki hakiachi dogo. Sio kwamba anakataa kwamba hili mimi sikufanya, analitambua na kulijua kwa sababu amelifanya yeye mwenyewe, lakini ishu hata hili nalo lipo, la yughadiru saghiratan wala kabirata, hakiachi dogo hata kubwa, kila kimoja hata kidogo hiki kipo. La tahqiranna, usidharau jambo baya. La tahqiranna, usidharau jambo baya. Kwa sababu gani? Hata ikiwa baya kiasi gani, innal jibala min alhasa, mlima ule unaoona umetengenezwa tuna changarawe kidogo kidogo, chembe za mchanga na hivi na hivi, ukakusanyika hivyo hivyo. Khali dhunuba saghiraha wa kabiraha dhakatuka. Ukisikia ucha Mungu ni kuacha kosa, liwe dogo liwe kubwa, usije ukaingia katika aya hii. Allah anasema la yughadiru saghiratan wala kabira. Hiki kitabu kina nini? Hakiachi dogo wala kubwa, umelifanya wewe mwenyewe. Sasa hulikatai kwa sababu umelifanya wewe mwenyewe. Sasa ili usichukue, usifike katika hatua hiyo, lazima tuchukue hatua iliyokuwa ya sawa sawa. Yunabbau linsanu yaumaidhin bima qaddama wa akhara, ataoneshwa mwanadamu, atapewa habari mwanadamu siku ile aliyoyafanya, aliyoyatanguliza na aliyoyachelewesha. Kama katika sura nyingine Allah anasema wawajadu ma amilu hadiran wala yadhlimu rabbuka, kila mtu alichokifanya atakikuta katika kitabu chake na atapewa, haya ndio uliyoyafanya. Na Allah anasema katika sura nyingine watahsabuna hayyinan wa huwa inda Allahi, ni maambiwa sasa, hili dogo tu, hili dogo tu, hili dogo tu, wa huwa inda Allahi adhim, mbele ya Allah ni jambo kubwa. Ndio anachosema khali dhunuba saghiraha wa kabiraha dhakatuka, hakuna kuchagua, maadamu limekatazwa liwe dogo kiasi gani, unatakiwa uliache. Kwa hiyo yunabbau linsanu yaumaidhin bima qaddama wa akhara bali linsanu ala nafsihi basira. Aya mashuhuri kabisa, Allah anasema mwanadamu juu ya nafsi yake ni mwenye kujijua, mwenye kujiona, anajua. Walau alkama, hata akajenga hoja na kuleta udhuru hivi na hivi, mimi sijui hivi, wakati anatengeneza udhuru wa uongo wa bandia ule anaotengeneza mbele ya wenzie na hivi na hivi, mwenyewe anajijua anachokifanya ni kitu gani. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia kama unavyojitambua wewe mwenyewe unachokifanya, basi chukua hatua za sawa sawa, chukua hatua za sawa sawa. Bali linsanu ala nafsihi basira, mwanadamu juu ya nafsi yake ni mwenye kujijua na mwenye kujiona, anajitambua. Kwa hiyo kila mtu anajua anachofanya nini, na wewe mwenyewe, kila mmoja anajua kwamba hivi tunavyo, kila mtu anapanga alendi wapi, kwamba mimi nifike wapi, nifike wapi, ni hivi. Kwa hiyo mikakati yake mtu anavyoipanga yeye mwenyewe anajua, mimi ili nifanikiwe nifanye moja mbili tatu. Basi katika dini hivyo hivyo, katika dunia hivyo, katika kila jambo mwanadamu mwenyewe anajijua zaidi kuliko watu wanavyoweza kumsemea. Kwa hiyo bali mwanadamu shahidun bima kana minhu min al-amali sayyi'a, matendo mabaya anayoyafanya na mazuri anayoyafanya, hata kama atakapotaka kujitetea na hivi na udhuru na hivi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, hata mbele ya Allah mwanadamu, innal insana akthara shay'in jadala, atakuja kujenga hoja mbele ya Allah. Kwa hiyo mwanadamu pamoja na kuwa kutengeneza udhuru na dharura na hivi na hivi, lakini yale mwenyewe anajua. Almaksudu bihadha, makusudio ya hiyo anasema bayanu anna al-insana lan yastati an yahruba, kwamba mwanadamu kama ambavyo yeye mwenyewe aliyoyafanya anayajua, basi hana uwezo wa kukimbia yale aliyoyafanya yeye mwenyewe.
Hana uwezo wa kuyakimbia, yahruba min nataiji amalihi mahma hawala dhalika, hana uwezo wa kuyakimbia na kuyakwepa aliyoyafanya yeye mwenyewe, kwa sababu yeye mwenyewe anayajua vyovyote atakavyotaka kutengeneza mazingira yoyote. Yauma la yanfau dhalimina maadhiratuhum walahumul lanatu walahum suu. Allah anasema haitowasaidia madhalimu kuja kuleta udhuru siku ile mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna mazingira ya watu kutoa udhuru, wala yudhanu lahum fayata, hata ruhusa ya kutoa mtu udhuru hatopewa mtu akatoa udhuru wake. Kwa hiyo yauma la yanfau dhalimin, haitowasaidia madhalim maadhiratum, udhuru zao, wala humul laanatu, na wana laana ya Allah, wala hum suu dari, na wana mafikio mabaya kabisa. Kwa hiyo tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuongoze, atuwafikishe tuyafanye matendo mema, ayapokee matendo yetu, atukubalie na atujalie katika wale wanaojitambua na kuzikagua nafsi zao na kuzilaumu nafsi zao mara kwa mara kama sura ilivyoanza. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Alhamdulillah.